Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. Hii bwana ni kufuatia kwa vitu ambavyo ametoka kuzungumza mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana Harmonize kuna issue aliifanya pale tu baada ya kutua Tanzania. Ni kwamba alifunguka mambo mengi sana, yani vitu vingi mno alivisema kuhusiana na matukio au maswaibu ambayo amekutana nayo kipindi yuko katika lebo ya WCB na mpaka kipindi anataka kujitoa, hususan kipindi hicho wakati anajitoa ndo mambo yakazidi kuwa mabaya kiasi kwamba moja kati ya memba ambao bado walikuwa katika lebo hiyo ya WCB walikuwa waliguswa kidogo na mazito ambayo Harmonize alikuwa anayapitia. Huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny. Rayvanny bwana alikuwa akimhurumia sana Harmonize, na kuna kipindi alikuwa mpaka anampigia simu, anamfariji, anampa moyo na anazungumza kuhusiana na situation the way ilivyokuwa kwa upande wake. So ni kwamba Rayvanny bwana, kwa mujibu wa voice note ambazo amezivujisha Harmonize kipindi anazungumzia hilo swala, ni kwamba Rayvanny alisikika akisema kwamba kwa jinsi ninavyoangalia huu mwenendo wa jinsi lebo ya WCB inavyofanya kwa Harmonize, yani alikuwa anamwambia hivyo wakati anaongea na Harmonize kwamba kwake yeye ni kwamba inaonyesha kabisa kama vile lebo ya WCB ipo upande wa maadui, na iwapo kama siku Harmonize akiamua kuzungumza sababu za yeye kulipa milioni 600 kutoka katika lebo hiyo na changamoto alizopitia kipindi anajitoa katika hiyo lebo, ana uhakika kabisa, Rayvanny alimwambia Harmonize kwamba ana uhakika kabisa kwamba wananchi wataikataa lebo, yani ni kama vile wananchi wengi sana wataihama WCB kutokana na hizo figisu ambazo walikuwa wanamfanyia Harmonize. Lakini ukiachana na hilo pia Harmonize pia alisikika pia akiwa anazungumzia kwamba kama iwapo Harmonize atajitoa WCB, ni kwamba itawakosti sana WCB kwa sababu ni mtu ambaye anaifahamu fitna zote za WCB, anafahamu njia gani afanye na atatengeneza pesa zaidi. Yani Rayvanny alikuwa anadai kwamba Harmonize atatengeneza pesa zaidi kwa sababu ukiangalia upande wa pili kwa kipindi hicho, kipindi Harmonize bado yuko WCB, kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya WCB na Alikiba, yani Diamond na Alikiba. Na hapo kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe alikuwa anadai kwamba hapo pia ni kwamba Alikiba alikuwa hana pesa, hana matashtiti na wala hana ngoma kali, lakini bado alikuwa anapata madili mengi tu kutoka kwa watu, kutoka katika makampuni tofauti tofauti wakiwa wanataka ubalozi kutoka kwa Alikiba. Sasa iwapo kama Harmonize akijitoa itakuwa ni balaa zito kweli kweli, kutokana na kwamba issue nzima hiyo ya madili na vitu vingine kama hivyo vitamfavor sana Harmonize, kwa sababu pia vile vile ukizingatia kwamba Harmonize ndo kama hivyo anajua kuimba, anajua kutunga, ana melody kali, anauaga, anatoa mabenga, yani anatoaga ngoma kali, na pia vile vile pesa kipindi hicho alikuwa nayo. So ni issue ambayo Rayvanny alifunguka mengi sana, na yote hayo tuliyasikia kipindi Harmonize alipovujisha zile voice note za Rayvanny akiwa anaongea naye kwenye simu, akiwa anamrekodi bila yeye mwenyewe Rayvanny kujua. Na sababu ya Harmonize kurekodi ni kwamba hizo voice note zilirekodiwa bahati mbaya kipindi hicho, ni kwamba Harmonize alikuwa na date na Sara. Sara alikuwa na wivu, kwa hiyo kila simu ambayo inaingia kwa Harmonize ilikuwa inarekodiwa bila ya yeye mwenyewe Harmonize kujua. So Harmonize alikuja tu kushtuka kwamba kuna hizo voice note, na ndo alikaa nazo kwa muda wa miaka mitatu takriban. Hakuamua kuzitoa mwanzoni kwa sababu alikuwa anahofia kwamba Rayvanny bado alikuwa hajajijenga, na alikuwa anajua kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba akizitoa zile voice note Rayvanny atakuwa amemharibia pale katika ile lebo ya Wasafi. Sasa this time around ni kwamba Rayvanny bwana amefuata nyayo za Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya. Naam, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Rayvanny bwana aliamua kuanzisha lebo yake, ambayo sasa tatizo ni kwamba lebo hiyo bwana iko bado chini ya WCB. Yani lebo ya Next Level Music bado ni lebo ambayo CEO wake ni Rayvanny, lakini pia vile vile lebo hiyo iko chini pia ya lebo kubwa ambayo ni WCB. Wenyewe wanadai kwamba wanataka kufanya kitu kama The Way. Kule Marekani pia kuna system kama hiyo kwamba unakuta Young Cash Money inakuwa ina lebo ndogo ambayo ipo humo kama vile Young Money. Kwa hiyo Cash Money ni ya Birdman and then Young Money inakuwa ni ya Lil Wayne, na Lil Wayne yuko chini ya lebo kubwa ya Cash Money. So the same thing applies pia huku WCB pia na hivyo hivyo jinsi ilivyo ni kwamba kuna WCB akiwa kama lebo kubwa, alafu kuna lebo ndogo ambayo imezaliwa inaitwa Next Level Music ambayo CEO wake ni Rayvanny.
Kwa hiyo basically unaweza kusema kwamba Rayvanny yuko chini ya lebo kubwa bado. Yani Rayvanny of course yuko chini ya Wasafi, na hata pia Next Level nayo pia iko chini ya Wasafi, na hata wasanii ambao wako Next Level pia watakuwa wapo chini pia ya lebo kubwa ya Wasafi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Rayvanny ameanzisha lebo inakwenda kwa jina hilo la Next Level Music ikiwa na msanii mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mac Voice. Sasa Harmonize lengo la kujitoa pale, ukiachana na figisu alizokuwa anafanyiwa fitna za hapa na pale, pia ni kwamba alikuwa ana lengo, lakini lengo hilo la kuanzisha lebo yeye lilikuwa analiona ndani ya miaka kama 5 au 6 huko mbele, lakini ilibidi atoke na kufanya hivyo kutokana na fitna ambazo zilikuwa zinaanzishwa kutokana na kwamba watu walikuwa wanadai kwamba anataka kumzidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo akaanzishiwa vita na figisu. So Rayvanny naye bwana, kumbe naye pia alikuwa na ndoto kama ya Harmonize ya kusaidia vijana wengine, na amedhihirisha hilo leo kupitia posti ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ameandika kwamba I'm gonna support all good talents from home and away. All good artists, let's go. Akiwa anamaanisha kwamba yeye atasupport au atasaidia vijana wote wenye vipaji kuanzia ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo vijana wote wenye vipaji vizuri wamtafute. So hicho ndo kitu ambacho, huo ndo ujumbe ambao Rayvanny alikuwa anajitahidi kuufikisha kwa vijana ambao wanahitaji kuwa chini ya usimamizi wa lebo kama lebo yake hiyo Next Level. Kwa hiyo moja kwa moja wamcheki. So of course tunaona hapa bwana kuna page kibao ameandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bosi wa record label ya Next Level Music NLM na member wa WCB Wasafi Rayvanny ametangaza kuwasaidia watu wote wenye vipaji vizuri na wasanii kutoka ndani na nje ya nchi. Taarifa hiyo iliyotoka saa 12 zilizopita kutoka kwenye Insta story yake Rayvanny inamfanya Vanny Boy kuendelea kutamani alichowahi kuzungumza siku kadhaa nyuma, akiita wasanii wa Tanzania kushirikiana naye katika kupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba naye pia Rayvanny sasa ameamua aanze kufanya movement za kusaidia vijana kama the way Harmonize amekuwa akifanya kule Konde Gang. Tunaona kila siku anazidi kuongeza wasanii na of course wanajitahidi katika game la mziki zaidi. Sasa yeye Rayvanny ametanua wigo, anadai kwamba ana mpango wa kusaidia vijana waliopo ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo it means kwamba hata kama kukiwa na kijana ambaye ana kipaji yuko Kenya, Uganda, nadhani ana nafasi pia ya kusainiwa katika lebo ya Next Level Music. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.